Habari gani mtazamaji wa Concept TV, na kukaribisha katika habari za kitaifa nikipewa shavu na Pepsi, NMB, Infinix pamoja na DSTV. Tukiangazia kule mjini Dodoma leo tunaona shughuli za bunge la 12 zimeanza rasmi, huku shughuli kubwa ikiwa ni kuapishwa kwa spika wa bunge Mheshimiwa Job Ndugai ambaye amekitetea kiti hicho, na naibu spika wa bunge Tulia Ackson naye alikula kiapo kwa mara nyingine tena. Vile vile macho yetu yameshuhudia viapo kwa wabunge kutoka majimboni na wale wa viti maalum. Tukiangalia uteuzi wa wabunge wa viti maalum, idadi yao ilitajwa kuwa ni wabunge 117, kati yao wakiwemo wawakilishi watatu kutoka kundi la watu wenye ulemavu nchini. Kwa kuzingatia uteuzi huo, tumezungumza na katibu mkuu wa chama cha walemavu CHAWATA Bi Regina Mbaji ili kuweza kufahamu sasa nini matarajio yao juu ya wawakilishi hao wa makundi maalum. Hapa naanza kwa kumuuliza ni nini sasa matarajio yao baada ya kupata wawakilishi hao bungeni.
Matarajio yetu ni makubwa na tunajua yatakuwa na mabadiliko, kwamba hao wenzetu ambao wamechaguliwa kwenye nafasi ya ubunge ama naibu waziri au nafasi yoyote ambayo itapatikana, basi watafanya kazi na sisi watu wenye ulemavu wenyewe, wapate ya kuzungumza kutoka kwetu, waje wazungumze na sisi, na naamini kwa kuwa serikali yetu ni sikivu, imeweza kutupa nafasi hii ya angalau sisi pia tuweze kuonekana kule, basi watasikia yale ambayo sisi changamoto zetu ama mapendekezo yetu. Kwa tunajua kabisa wenzetu watatuwakilisha vizuri.
Mpaka sasa mmeweza kuandaa na kuwakilisha ajenda zenu kwa wawakilishi hao?
Inakuwa vigumu kuandaa ajenda kwa sababu viongozi wabunge ambao niseme kuchaguliwa ni wamepitia kwenye chama tawala. Kwa hiyo kama wangetokea kwetu kwenye vyama vya watu wenye ulemavu, kwa hiyo tungeweza kuwa na agenda au vitu ambavyo tumeviandaa kwamba wenzetu nendeni na hivi. Lakini sasa wale wako pande mbili, bado watatumika kwenye chama na bado watatumika kwetu. Sasa sisi tuna, yani fursa yetu ni kwamba kwa kuwa tayari wameingia bungeni, tunawapa rai warudi kukaa na sisi ili waweze kusikia, wapate vyetu vya kuwapa, wakaweze kuzungumza kule. Unajua wanapokuwa bungeni, kama hawatazungumzia kabisa masuala ya watu wenye ulemavu, hata wabunge wengine nao wanakosa vitu vya kuzungumza. Lakini kama watavipata kutoka kwetu, wakivizungumza, hata watapata sapoti kutoka kwa wabunge wengine.
Ni kitu gani hakikuweza kufanikiwa kwa bunge la 11 na mnatarajia awamu hii ikafanyiwe kazi?
Kipindi hiki cha awamu hii ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli, kilichotutia moyo zaidi na kuonyesha kwamba kuna mabadiliko ni kwamba kitengo cha watu wenye ulemavu amekisogeza karibu zaidi, ameweka kwenye ofisi ya waziri mkuu. La sasa tunachoomba utekelezaji wake, wale walioteuliwa kuwa pale, awe naibu waziri ama waziri mwenyewe, awe karibu zaidi na watu wenye ulemavu, ili aweze kweli hiki kitengo kionyeshe kwamba kweli masuala ya watu wenye ulemavu sasa yanafanyika. Wazungumze nasi, watuone, tuwe karibu zaidi, sio tu jina libaki pale kama watu wenye ulemavu wako hapo, lakini kiutekelezaji usogezwe karibu zaidi. Na hii asilimia, kwa mfano sasa hivi kuna asilimia, yani watu wenye ulemavu wanaingia kidogo, 2%, tungeomba pia iongezwe.
Nini maoni yako sasa kwa wawakilishi hao?
Lakini maoni yangu hasa ningependekeza kwamba ile ofisi ya waziri mkuu ambayo watu wenye ulemavu wamewekwa pale, kuanzia waziri mpaka wasaidizi wake, wakae na sisi, watuweke karibu na wabunge waliochaguliwa ambao wako huko bungeni wanaoapisha leo. Wakitoka kuapisha tu warudi kukaa na sisi watu wenye ulemavu, tuwape changamoto zetu, watusikie, tuwatume, maana sisi ndio mabosi wao, tuwatume watufanyie nini, kama ambavyo rais ambavyo amewasogeza karibu waone mahitaji yetu.
Asante mtazamaji wa Concept TV na kutakia usikivu na utazamaji mwema wa vipindi ambavyo vinaendelea hapa, na kusisitiza tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare vile vile na kucomment. Mimi ni Very Nice Show, Concept TV, always ahead.